Pia Chichi ambayo tunazidi kuyafuatilia kwa sababu tunasubiri subiri tu tuweze kupata taarifa kutoka kwa Waziri Kipchumba Murkomen, Opiyo Wandayi na washikadau kwa pamoja, sio?
Naam. Ndio. Kweli.
Na mtazamaji, tunaendelea kusubiria hilo, na wakati ambapo pia tunawashirikisha wageni wetu, tunaye Alex Kulema ambaye ni afisa mkuu wa kitaifa wa Kenya Bodaboda Association.
Naam.
Hivi sasa tutoke studioni tena kidogo tuelekee maeneo ya Nyahururu. Laban Muhinda yuko tayari. Laban, wakazi wanasemaje kuhusu hali hii?
Naam, Chichi, hapa niliko ni katikati wa mji wa Nyahururu ambapo shughuli nyingi za kawaida zimelemazwa kutokana na maandamano au mgomo unaoendelea wahudumu wa magari, vile vile wahudumu wa teksi, wahudumu wa bodaboda, ambapo kando na hilo ninao tu baadhi ya vijana kutoka mji huu ambao ningependa kuwahusisha katika mjadala wa siku leo, tusikie wao kama washikadau au wenyeji kutoka mji wa Nyahururu wanahisia zipi kuhusiana na gharama ya maisha humu nchini. Karibu ndani ya TV47, ukianza kwa majina, jitambulishe na utueleze wewe kama kijana unahisi kuwa gharama ya maisha imekusukuma kwa kiwango gani?
Shukran sana kwa wakati ambao umeweza kunipa. Kwa majina naitwa John Hassan, mimi ni mkaaji wa hapa Nyahururu. Vile ninavyoongea hivi sina furaha kabisa. Maisha imekuwa ngumu na kutoka jana tumeanza kuona maandamano ikiendelea katika miji mbalimbali. Hapa Nyahururu haijakuwa sawa, hali haijakuwa hali tena. Mabiashara imeweza kufungwa na wenye tuko na mabiashara tunahangaika sana. Kwa hivyo maisha imekuwa ngumu sana. Unapata we are not getting the customers kwa shops kwa sababu tumefunga, kwa sababu kuna vurungu na hakuna kitu inaendelea kwa maduka zetu. Unapata serikali wako katika mstari wa kwanza kutuma watu wa KRA na kutuma watu wa permit kutulipisha pesa. Maisha imekuwa ngumu, hatuwezi lipa tax wakati maisha imekuwa ngumu. Kwa hivyo maisha imekuwa ngumu sana. Pia unapata wanafunzi wa chuo kikuu cha Laikipia wenye wanaishi huku mjini Nyahururu, sasa hivi wanaendelea na mtihani wa kumaliza hii semester. Unapata sasa hivi kwa sababu hakuna magari, wanalazimika kutembea mguu 11 kilometers all the way to campus. Kwa hivyo naomba serikali wakaweze kuangalia hii maisha, kwa sababu maisha ikiendelea hivi bado watu wataendelea kugoma, na hiyo sio suluhu.
Asante. Nawe bwana, ukikaribia hapa tunaona kuwa siku ya jana kulikuwa na maandamano nchini kote. Tunaona wahudumu vile vile wananchi waliweza kujitokeza kuandamana kupinga kupanda kwa bei ya mafuta. Kwa maoni yako, nahisi kuwa kupanda huku kwa bei ya mafuta kumekuathiri vipi wewe kama mwenyeji, wewe kama mkazi wa Laikipia?
Asante sana. Kwa majina naitwa Jafeth. Mimi ni mkaazi wa hapa Nyahururu na pia mkaazi wa Laikipia County kwa ujumla. Na jambo ambalo tunaona ya kwamba ukiangalia tu kwa saa hizi mahali ambapo tuko, unaona pamebaki mahame, hapana mtu. Na tunapoongea kuhusu bei ya mafuta, hata ni vizuri umechagua mahali pazuri sana. Ukiangalia pale, ukiangalia ile ni unleaded, inasoma 213 na diesel naye inasoma 232. However, hii sio bei ambayo niliacha siku ingine ilikuwepo, ina tofauti kidogo. Lakini kwa ufupi ni kusema ya kwamba gharama ya maisha imeenda juu sana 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 sana. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tukiangalia kama migomo ambayo ilikuweko pale, it was a wake up call maybe to the government and to the people in charge, kuangalia ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuleta haya mambo yakawa na usawa na ili kila mtu akasikika ya kwamba ako sawa. Sababu ukiangalia mambo yanayohusiana na diesel, kama diesel imeenda juu sana, na kampuni nyingi sana, hata mashamba ya maua na nini, wale ambao hawatumii umeme wanatumia diesel. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba kila kitu itaenda juu. Nimeangalia mahali ambapo pengine natembea na nachukua bodaboda ya 50 bob, it's now going to 100 to 150 shillings, especially in the evening. So unaona ya kwamba hayo mambo yametuadhiri sana sisi kama wananchi wa kawaida. Kwa hivyo ombi langu, ningeomba serikali ya kwamba wapate kikao na wananchi wa kawaida na other stakeholders, tuangalie ni jinsi gani ambavyo mwananchi wa kawaida, pengine katika hili jambo tutaangalia tu wale watu ambao wako na magari na wale wengine ambao wako na kampuni kubwa kubwa, lakini sisi wananchi wa kawaida, sisi ndio tunaathirika zaidi, sababu kama usafiri wangu ulikuwa shilingi 50 sasa ni 100 na mshahara upande ule mwingine haujaenda juu, basi itaonekana ya kwamba kuna mahali kuna mushkil kidogo. Kwa hivyo ningeomba serikali iwe na kikao na other stakeholders. We need to bring these things down, at least kila mtu awe ako comfortable. Asante.
Nawe bwana, ukianza kwa majina, tueleze ni mikakati gani kando na yale ambayo bwana Mdonyi ameeleza, Ni mikakati gani wewe ambayo ungependa serikali iweze kuchukua ili kuhakikisha kuwa gharama ya maisha hususan bei ya bidhaa ya petroli imeweza kupungua?
Asante sana. Kwa majina mimi ni Anthony Mwangi, kiongozi mtarajiwa katika kiti cha MCA Igwamiti, Gen Z aspirant. Tukiangazia viongozi wetu katika taifa letu, la kwanza muhimu kabisa ambalo tunasahau ni kitu ambacho tunaita kiburi. Ningeomba kwamba hawa bwana CS, bwana Murkomen, bwana Duale na ule mwingine wa energy washukishe kiburi kidogo. Kwanza unaelezea wananchi shida hii wapi. Sasa ukikuja kuniambia ati hakuna kitu tutafanya na unataka kunielezea shida yangu, nitakusikiliza. La kwanza ni mawasiliano. Hawa watu, employer communications team, your communications is very bad. Hiyo ndio la kwanza. La pili, mafuta kama hii ya diesel ambayo inatuletea shida sana, landing cost ni 167 shillings. Serikali yenyewe inachukua 70 to 80 shillings. Kama vile sisi tunafinywa, hata wao wenyewe wajifinye. Kuna matax ambayo wameweka huko ndani ambayo wanachukua matax, kuna ile tax ya shilingi 7 walichukua, wanalipia nayo deni nyingine. Tuelezeni tuelewe mapema, tujue ni deni gani hilo mnalipa, ni pesa gani ambayo tunaweza punguza hapa pale. Saa hizi tukiongelea saa hizi nyanya imeongezeka. Nyanya saa hizi mtu anauza nyanya ni tajiri. Kwa sababu nyanya imeongezwa kwa nini? Bei ya mafuta. Ile lori kuingia pale katika mashamba kuchukua pesa. Gharama ya kwenda kumwagilia nyanya inakunywa maji sana. Generators zinatumika sana. Kwa hivyo landing cost inakuwa, production cost yake imeenda juu sana. Serikali wacha kiburi. Tulia, eleza wananchi. Jifinye mfuko kama ambavyo mimi najifinya. Saa hizi State House walikuwa wanasema budget yao ni 17 billion. Mimi ningeuliza swali, Bwana Ruto, unaendanga na gari 100. Si utoe gari zako 50 urudishe kwa nyumba, hiyo pesa uweke kwa mafuta yangu, mimi nirudishe mafuta pesa chini.
Asante.
Hayo ndio yangu.
Na dada, ukisongea tu hapa utasongea hapa. Ukianza kwa majina, tueleze gharama ya maisha hususan kupanda kwa bei ya mafuta imekuathiri vipi? Utatazama kule. Nitakushikia.
Haya, kwa majina ni Anjeri. Mimi ni mkaaji hapa Nyahururu, na hii gharama ya mafuta imetuadhiri sana sisi kama wananchi, especially sisi wenye ni wa vibarua za kila siku. Sasa imagine kama jana hakuna kazi, si kuenda kazi kwa sababu nimeandikwa ile kibarua ya kila siku, ile pesa yenye ninapewa ndio ninatarajia nikuje nikule. Jana sikuwa kazi, leo ndio hiyo siuko kazi, nitakula nini? Serikali tuangalieni tafadhali, mnatuumiza kwa sababu sasa pesa yenye unapata ni kidogo, hata haitoshi, alafu ndio nyinyi sasa mumetuangamiza. Mumeingia kwa mifuko yetu, mlituambia ni pesa mfukoni, lakini kumbe si pesa mfukoni. Nyinyi mnatoa pesa zetu kabisa, hatuna hata. Mwananchi ameumia, ameumia kabisa. Kama mimi niko na siku mbili sasa, hii ni siku ya pili sijakula, hata mdomo imekauka. Nataka muangalie muone mdomo yangu imekauka kwa sababu niko njaa. Sijakula jana na hata leo sina matumaini. Mtuambie tunaelekea wapi? Tupeni mwelekeo kabisa.
Je, unahisi kuwa migomo inayoendelea itaweza kuleta suluhu ya matatizo haya?
Haiwezi leta kwa sababu hawatusikizi, hawataki kusikia mwananchi wa kawaida, na sasa hiyo ndio inatuumiza kabisa. Wanafaa wasikize ili ndio waweze kujua ni nini watabadilisha na ni nini waangalie masaibu yetu, ni wapi watabadilisha na ni wapi wanafaa kujukumika zaidi, kwa sababu wanatuangamiza wakati wanapandisha maisha na watusikizi, wanatoa pesa zetu mfuko badala ya kurudisha.
Kwa kifupi tu wewe bwana, gharama ya maisha na kupeleka namna gani?
Mimi kwa majina yangu naitwa Patrick Kabaragu. Mimi kwa saa hii nasema maisha saa hii ni ngumu sana. Saa hii walai, hata mimi ni mwanabiashara, mimi nafanya kazi ya hawking huku. Saa hii ukijaribu kufanya kazi, hakuna kazi inaweza endelea saa hii. Juu saa hii hata customer wote wenye customer wangu wote, hakuna mtu anaweza kuja saa hii. Saa hii serikali sasaidia tu tafadhali. Juu hata mkikataa kusema maandamano hamtashukisha hii mafuta. Walai nasema hii maandamano tutafanya hata mfike pahali mseme tumesikia kilio chenyu, tutafanya maandamano. Si mambo ya kusema ati mnatuangushia mafuta, mnatuangushia na 10 bob lakini mnapandisha na 8 bob. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini tafadhali serikali? Ni Nini hiyo?
Maandamano bado Asante.
Kiza.
Naam, Chichi, kama vile ambavyo umesikia, hayo ni maoni ya baadhi ya vijana na wakazi kutoka mji wa Nyahururu wakisema kuwa kwa kiwango fulani wao kama wenyeji wanafinyika zaidi, hivi wanatoa wito kwa serikali kuweza kuhakikisha kuwa imeweza kushughulikia masuala haya ili kurahisisha maisha au gharama ya maisha kwa wananchi wa kawaida. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongezea la kuregesha usukani kwako Chichi.
Naam, shukran sana Laban kwa kuweza kuzungumza na wakazi hawa ambao wanaelezea madhila ambayo wanapitia kutokana na gharama ya juu ya maisha. Joash, umeweza kuwasikiza. Wanasema kwamba kufikia sasa hawajui wafanye nini, waseme nini ama kutaenda vipi.
Bila shaka.
Na hivyo.